Huko kwenye Chomoza News, mimi nizitafute za kwenye page ya Chomoza Facebook.
Kwa hiyo Chomoza News bwana, kuna watu wametaja taja, lakini kuna mmoja jina lake linajirudia rudia sana.
Sasa wewe soma.
Inakuja inakataa.
Nakataa.
Inakuja inakataa.
Ai, eti huko kuna mtu anasema ni.
Nianze.
Anza twende kazi.
Anaitwa Milka 943 anasema yule ni Godwin Gondwe. Joseph Rite anasema yule ni Mwamposa. Jovin 4906 amesema kwenye kivuli yule ni Anthony Lusekelo mzee wa upako.
Sawa.
Jirani Paul anasema yule ni DC Gondwe, naona kakipala kwa mbali.
Huyu mwingine anasema ni cha Brother Sasali.
Hatari sana. MC Ma Confidence Subi dada yetu.
Ai, confidence. Katuma.
Anasema huyu Uncle Jimmy kabisa.
Awe. Tafadhali ndugu yangu sijawa hivyo. Ka.
1_30 130 anasema yule ni Uncle Jimmy Temu. Nzogera underscore anasema mchungaji Richard.
Huyu mwingine anasema kwamba ni Godwin Gondwe.
Anasema I am Mary Nyondo anasema huyu ni Godwin Gondwe.
Ndio.
Huyu anasema ni Mikey Kid Boy. Anasema ni Anthony Lusekelo mzee wa upako.
Sawa.
John Kulola TZ anasema ni mtu Mwamposa. Benjamin Kapingu anasema yule ni Myles Munroe. Alafu huyu ni Okta. Okta wa kwetu hapa.
Okta kaja mpaka kwangu huku.
Anasema kabisa yule pale ni Godwin Gondwe.
Yeye ndiye amesema hivyo. Okta.
Octagraphy huyu underscore.
Chali. Endelea kutuma meseji zako kupitia kwenye page yetu ya Chomoza, nitazisoma hapa. Nenda kwenye page yetu ya Facebook ni Chomoza TV. Like kwanza page, alafu tuambie kivuli unachokiona hapo kwenye screen yako sasa hivi. Tuambie hicho kivuli ni cha nani. Yaani tukirudi tu baada ya ngoma moja, nataka nikupe wimbo mmoja Samu wa Rose Muhando. Unacheka nini kaka?
Mtu mmoja mkubwa sana anaitwa Fred Mwanjala. Namsubiria tu comment hapa nione.
Jose, naomba weke kivuli hicho. Naomba weke kivuli. Wape watu kivuli ndugu yangu. Wachangamshe ubongo asubuhi ya leo. Tuambie kwa jina kivuli hiki ni cha nani?
Namuona tu ana like, nasubiri tu a comment.
Unaona fanyaje? Ana like tu.
A comment. Alafu namla kichwa. Fred Mwanjala.
Tuambie kivuli hiki ni cha nani unavyokiangalia. Yaani ukikizumu hivi unakiona cha nani? Kakobe au ukiangalia unaona nani? Au nani wa Moshi? Basi sawa. Naomba tusome message chache ambazo umetutumia kupitia kwenye kivuli, alafu tuweze kuleta jibu sahihi ya kivuli kile ni cha nani, ili tuone ni Watanzania wangapi wameweza kubashiri kivuli cha wiki hii hapa. Naomba niende kwenye ukurasa wangu wakati Sama akisoma hizo za kwenye Instagram. Kupitia kwenye Instagram official account yetu ni Chomoza News. Yes. Kumbe kuna watu kumbe walinicheki hapa. Okay.
Huruma Barani kutoka Instagram anasema huyu ni marehemu Askofu Moses Kulola. Precious Natash anasema huyu ni Masudi Kipanya.
Okay.
Mwingine ni Alexander 320 anasema anaitwa Alexander Mgimba. La, huyo ni Lusekelo, kivuli chake kimepigwa kwa nyuma. Cute Cherry. Cute Cherry huyu sio yule shemeji.
Ndio hapo najiuliza.
Huyu ni Anthony Lusekelo.
Okay.
Raymond Petwa anasema huyu ni Dr. Harris Kapiga. Huyu mwingine anaitwa Wabi Kibiki.
Ndio.
Anaitwa Wabi Kibiki.
Ndio.
Anatokea Kyela Mbeya. Huyo ni mzee wa upako Anthony Lusekelo.
Mazina Kilongo anasema hicho ni kivuli cha picha ya mzee wa upako.
Bwana.
John Sikelo anasema RC muongoza njia. Katika RC muongoza njia.
RC RG.
Sorry, RG, so RC, RG muongoza njia.
Ruge Mutahaba.
Ivoni.
Ivoni huyu?
Huyo huyo. Anasema Godwin Gondwe. Ji maarufu. Amesema Godwin Gondwe.
062148411996.
Ndio.
Asa Dr. Eli, mimi Joyce tokea Dar.
Okay.
Alafu Selina Baha, kivuli ni cha marehemu Askofu Moses Kulola.
Ndio.
Anasema naitwa Lista Muhitila kutoka Mbezi, hicho ni kivuli cha mwanaume. Hiyo tu isiyo shida.
Yeye kamaliza. Huyo ni Anthony Lusekelo, mimi ni Johnson Maleo Moshi. Majebela hapa mtazunguka, lakini huyo ni mzee wa upako.
Amwaliwale anasema Majebele hapa toka Nzega. Ndio hiyo anasema mtazunguka, lakini huyo ni mzee wa upako Anthony Lusekelo.
Naitwa Benedict Kiteji, nipo Ukonga, hicho ni kivuli ni cha Ambwene Mwasongwe.
Hatari.
Alexander Mgimba wa Kimara, kivuli ni cha Jimmy hicho. Ka jamani. Yaani
Flora Mrina 92, huyo ni Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Temeke.
Rasi da Mzalendo Godwin Gondwe.
Hatari.
Hatari wewe.
Hapa Gondwe anachuana na Lusekelo hapa.
Na Lusekelo Kimvuli cha marehemu Askofu Moses Kulola.
Hatari.
Hajataja jina lake. Dani wa Ruangwa, huyo ni Uncle Jimmy. Natokea Kiela Mbeya. Huyo ni mzee wa upako Anthony Lusekelo. Atabidi sasa wiki ijayo ni tuone basi sawa. Mzee wa upako Anthony Lusekelo. Okay, hajataja jina. Huyo ni mzee wa upako. Ese wanachoana Anthony Lusekelo. Huyo ni Masudi Kipanya. Ka. Ni cha Brother Sasali.
Kaja.
Abubakar Kunenge. Abubakar Kunenge kapata. Okay. Haya bwana. Sam, naomba tusicheleshe muda.
Yeah. Twende.
Tuweze twende. Jose mwana hapa.
Jose,
Jose mwana hapa kama producer.
tutangulie kitendawili.
Watanzania wanataka je, ni Anthony ani?
Je, huyu ni nani?
Patamu hapo. Oyo. Salamu zimfikie.
GG na watu wengine mmejitahidi jitahidi kupata Godwin Gondwe, salamu zimfikie chini.
Sana sana sana. Ila mimi najua watu walichosababisha kumjua Gondwe ni hicho kipara hapo juu.
Sasa kile kinapatikana cha mzee Kulola.
Hivi kinachona Mzee Kulola eh?
Mzee Kulola sasa kwa nacho kile.
Nacho ya la. Yaani afu unajua nimegundua nini Sam? Kuna watu picha wanazijua. Yaani kuna mtu picha zimeshapita kwenye macho yake za waheshimiwa. Kwa akiona kaka ndio hivyo kaka.
Sio rahisi mwanangu. Asikwambie, yaani unajua mimi nilichogundua, ukisoma zile message tatu za mwanzo zile ndio mtu anaanza kupata picha.
Anaanza kupata picha.
Kweli inaweza kuwa Gondwe. Si na nini. Kwa mtu anaenda naye. Hivi Okta alisemaje Okta?
Okta alisema Gondwe. Afu nikamwambia umeupiga mwingi sana.
Tukuta
Sasa mimi wiki ijayo tukutane wiki ijayo.
hivi tafuta mtu ambaye atakuwa anatoa zawadi kwa mtu wa kwanza kabisa alikuwa na comment positive anayepatia.
Naipatia yule wa kwanza kabisa eh. Tunatoa zawadi eh.
Yes, hata kuna duka la nguo, anaweza akatoa nguo, shati, tunampa mashavu hapa.
Yes, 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 yes. Kabisa.
Maana ile dhana yetu ya kupeana michongo Clouds inaweza kuwa nafaa sana hapa.
Ndio. Tena kipindi hichi
Mtu anayekuwa anakuwa kwanza kabisa comment.
tunampa mchongo.
Kama restaurant tunaweza kupata nafasi ya kula naye lunch, sisi pamoja na yeye tunapiga story, tunajenga, tunaambia wewe kocha ana comment kwamba ni cha nani, alikuwa anawaza nini, labda alijuaje, alifikiriaje, ila
Naam. Kabisa, kabisa. Kwa tulifanyie kazi hili. Kwa tulifanyie kazi mapema as soon as possible. Kivuli bwana ni hicho hapo cha
Godwin Gondwe
Godwin Gondwe. Zamani alikuwa anaitwa nani vile?
Double G.
Double G.
Zizo akiwa wanaimba kwa watatu, Gama, David Robert pamoja na Godwin Gondwe.
Naam. Naam. Wimbo mmoja tu waliotoa, afu hawakutoa tena nyimbo zingine. Mmoja tu. Na ulitamba vibaya hatari.
Bwana atafanya njia, njia, Bwana atafanya njia, njia, atafanya njia, Bwana atafanya njia.
Unasikia mabezo atafanya njia, atafanya njia, hatari sana.